Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo inshallah tunataka kumaliza hii Surat Al Bayyinah baada ya kuelezea aya ya 6. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Hapa tukitizama jambo dogo kwamba innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, lakini hajasema wal mushrikina walladhina ashraku, amesema innal ladhina kafaru, ina maana kwamba wale waliokufuru kabla ya hapo walikuwa wakiamini, na dalili walikuwa wakisema wakati wa mtume mpya mshafika, na ahli kitabu walikuwa wanaamini hasa na wanaojua kutokana na yale waliokuta katika vitabu vyao kwamba atakuja mtume mwingine na lazima mfuate, lakini walikufuru. Mushirikina atakuwa hapo ni mushirikina wakimshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo umekuja mfumo wa mushirikina, fi nari jahannama khalidina fiha, watakaa katika moto wa jahannam milele humo ndani yake. Innal ladhina kafaru, pamoja na wenzao au kafaru min alkitabi, pamoja na wenzao almushrikina, hawa watakuwa katika moto wa jahannam. Yani nafasi zao already booked, ziko tayari, amakinu mahjuza, wamshaikiwa tayari. Salasiluhum muadda, minyororo yao na pingu zao zimshaandaliwa tayari, wanasubiriwa. Hapo wanasema khalidina fiha, watakuwa milele humo. Khuludun la mautu fiha, hakuna mauti ndani yake. Khuludun la yukhaffaf anhum min adhabiha, hawatofanyiwa takhfifu kabisa katika adhabu yao inawasubiri. Wala yuqdha alaihim fayamutu, wala ipitishi hukumu haya basi na wafe, hamna kufa. Khulud khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya, hao ni watu waovu kabisa katika viumbe. Halafu inakuja aya za walioamini, yati alkalam ba'da dhalika ala almu'minin wa bididdiha tatamayazu alashya. Ukitaja kitu dhidi yake, kinyume chake, opposite na jambo, hapo vitu huwa vinafafanuliwa zaidi, vinachambuliwa zaidi. Siku zote ukiweka moja na kinyume cha ya pili kinakupa kila moja sifa yake hasa. Unapoweka cheupe peke yake basi kinakuwa cheupe tu, lakini ukiweka na cheusi karibu yake, cheupe kinaonyesha weupe zaidi, na weusi peke yake hautoshi kutoa sifa wasfa wa weusi mpaka iwekwe na cheupe mbele yake. Kwa hivyo the white appears whiter and the black blacker. Na hivyo ndivyo wanavyosema watu, wa bidhiddiha tatamayazu al-ashya. Ukiweka kitu dhidi yake, basi hapo ndo unapojua uzuri wa kile kitu. Kwa maana Mwenyezi Mungu mara nyingi huleta vitu na dhidi yake hapo hapo katika ayati mbalimbali. Hapa tunaona innal ladhina kafaru, halafu anataja innal ladhina amanu wa amilu salihat wallayli idha yaghsha wan nahari idha tajalla innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Ile dhidi inapokuja kinyume cha kile kilichotajwa mwanzo, pale unaipata picha nzuri ya kila moja katika hivyo viwili. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, wa amilu salihati, na wakafanya amali njema, ulaika hum khairul bariya. Wa bidhiddiha hum sharrul bariya mwanzo, sasa hivi hum khairul bariya. Dhidi yake, kinyume chake, unapata picha nzuri zaidi. Hao ni akheri wa bora kuliko wote katika nini? Katika viumbe. Siku zote amali njema, innal ladhina amanu wa amilu salihati, amali njema ikiwa ina pamoja na iman, basi hapo ndio hupatikana makusudio hasa. Mwenyezi Mungu anataka muamini uisapoti imani yako kwa amali.
Maqrunatun bil amal, kwa sababu amal ni muhimu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo inasema laisa al-imanu bitamanni, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa al-iman bitamanni, sio imani kwamba unatamani kitu basi ikawa ndo tayari imani. Walakin imani inakuwa ma waqara fi alqalb wa saddaqahu al-amal, yani kile kilichokaa katika moyo wako, nia yako, halafu ile ikasadikishwa na amali zako unazofanya. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna qauman kharaju min ad-dunya, hakika watu qaumi wametoka katika dunia, wala hasanatan lahum, hawana hata hasana jema moja. Qalu inna kunna nuhsinu dhanna billah, sisi tulikuwa na dhana njema juu ya Allah. Kwa hivyo unajua Mwenyezi Mungu Raufu Rahim Ghafur Rahim atatutia peponi. Ala inna kunna nahsinu dhanna billah. Kadhabu, wamesema uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hao kadhabu, wamesema uongo. Lau ahsanu dhanna la ahsanu al-amal, lau wangelikuwa na dhana njema juu ya Mwenyezi Mungu basi amali zao zingelikuwa njema pia, lakini hawana kitu. Lidhalika wamearif maulama aliman bimaana nini? Kwamba ma waqara fi lqalb wa saddaqahu alamal, hii ndio iman. Aliman lazima isadikishwe na amal salih. Inna alladhina amanu wa amilu salihati hawa ulaika hum khairul bariya. Kwa nini katanguliza inna alladhina kafaru na hali wapewe mbele inna alladhina amanu? La, kwa sababu khairul bariya baada ya kushakuelezao bin alladhina amanu kuna maelezo mengine nini jaza yao. Kwa hivyo ungelileta amanu alafu tena wale kufuru alafu tena ukaleta jaza, la, usiweke pamoja walioamini na wakufuru alafu kataja jazahum, sio jazahum walioamini na walokufuru, sio la, iache mwisho inna alladhina amanu wa amilu salihat. Kule la yastawi ashabu nari wa ashabu janna. Ashabu janna takuelezea sasa ashabu janna, ashabu jannati humul faizun. Kwa ashabu nari hawatofuzu, hawezi kuwa sawa ashabu janna wa ashabu nari. Naam, hivyo ndio hivyo. Sasa tangulize janna kwa sababu hawa wanastahiki kupewa mbele ashabu janna kuliko ashabu nar, lakini kwa sababu nataka kukamilisha ashabu nar, tumekuja la yastawi ashabu nar wa ashabu janna, ashabu jannati humul faizun. Sasa hapa inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Hapa nataka kuelezea kwamba nini jaza yao, jazauhum inda rabbihim, hawa walioamini wakafanya mema, jazauhum, malipo yao, inda rabbihim, kwa Mola wao mlezi, jannat, mabustani, adnin, ya milele, tajri min tahti al-anhar, ikipita chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele, abadan, muda wote, hakuna kufa wala kusita ama neema za huko. Radhiallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika na Mola wao. Dhalika, yote hayo yanapata liman khashiya rabbah, kwa yule anayemwogopa Mola wake. Anasema hapa jannatu adnin, adn bimaana aliqama, kukaa pahala. Adana bilmakan, yani amekaa pahala. Aqama bihi, aqama bilmakan, amekaa. Jannati ya kukaa, yani kukaa milele. Adana yadun adnan, aqama bilmakan. Na kwa hivyo watapata vitu huko vya kuwafurahisha. Wama fil janna min dunyakum illa alasma, peponi hakuna katika vitu ambavyo vilikuwa katika dunia yenu hii isipokuwa majina tu, huwezi kujua kabisa. Fauka kulli khayal, beyond any imagination, kwa sababu ndani yake la ainun ra'at wala udhunun sami'at Wala khatara ala qalbi bashar, hakuna jicho liona wala sikio lilosikia yale yaliokuwa huko peponi, wala hajapitikia binadamu yoyote yale yaliokuwemo kule. Jannatu adnin, anasema hapa inna alladhina jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Kama utaona aya hii ametaja alkhuld khalidina fiha bitabidi abadan. Tayib, ukisema hapa alkhulud bimaana milele, hakuna kukatika maisha, muqabil lilkufr kule الدائم المستمر. Kwa nini kule alladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, wakae milele? Kwa sababu hawa makafiri walikuwa duniani katika kufuru yao daiman na mustamir katika maisha yao yote mpaka wamekufa. Kwa hivyo wamestahiki nao kupata mateso ya milele na adhabu ya milele. Kadhalika waliofanya mema wameendelea kufanya mema yao mpaka kufa kwao. Matu ala dhalika, wamekufa kwa yale mema wanaofanya na imani khalis. Kwa hivyo inna alladhi jazaahum inda rabbihim jannatu adn. Na tukitizama imetaja ya milele katika aya hii, jazaohum inda rabbihim jannatu, kwanza adnin tajri min tahtiha khalidina, adn na khalidina na abada, maneno matatu kuonesha adn na khalidina na abada, kuonesha kwamba hakuna kukatika kabisa, al-abadiya, yani ya milele kabisa. Taib, kule tumesema nini? Ulaika hum sharrul bariya na ulaika hum khairul bariya. Maneno mawili, khair kinyume chake, dhidi yake shar, yani iko zaidi nzuri. Kwa hiyo khair akhyar ipo na shar ashar, naam. Lakini anasema hizi akhyar wa ashar hutumika kwa sifa ndogo ndogo tu, lakini hiyo hiyo khair yani bora kuliko chochote kile. Hizo peke yake zinaitwa af'al at-tafdhil, fi'li za kufadhilisha kitu mbele ya kingine. Khairu na shar, af'al zake fi'li za nini hizi? Af'al at-tafdhil, haina haja hata kutumia akhyar wala ashar. Kwa hivyo tukiendelea katika kuelezea hii kwamba jazaahum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha anhar, ikiwa zinapita chini yake anhar, na Mwenyezi Mungu ametaja aina nne za mito za peponi. Unapokwenda katika Surat Muhammad, katika Surat Muhammad utaikuta katika aya ya 15, mathalu ljannati allati wu'ida almuttaqun. Mfano tu unapewa kwa sababu huwezi, hakuna jicho liloona, haja experience mtu alikuwa peponi kule. Mathalu ljannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo waliahidiwa wale wenye waliomcha Mwenyezi Mungu. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, yamo kule kuna maji yasiyovunda yasiyoharibika. Wa anharun, na mito mingine nini, min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, maziwa yasiyoharibika testi yake kabisa, utamu wake ule ule. Na mito mingine ipi? Wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, ulevi ambao una testi nzuri kweli kweli kwa wenye kunywa ulevi, watakao wanywao watakaostahiki kunywa. Na nini tena? Wa anharun min asalin musaffa, na mito. Umewahi kusikia mito duniani? Kuna mito ya mito ya asali hiyo kukusanya katika machupa basi nyingi, lakini huko peponi mito kwa mito ya asali inamiminika. Unataka nyuki wangapi wa kufanyia asali kama hiyo wingi wake? Allahu akbar. Wanharun min asalin musaffa, na ndani yake mna mito ya asali iliyosafishwa kabisa, purified, excellent.
Hapa unatajiwa asali musaffa, purified asali. Unajua hao ni kutengeneza mafuta ya zaitun, mafuta zaitun, olive oil, wanakuambia hii virgin oil, yani virgin, yani bikra, yani ile pure, pure, the purest of the purest of the oil iliyokamuliwa kutokana na zaitun, wanaita virgin oil, haijachanganywa, haijafanywa nyepesi na kwa hivyo. Lakini kwa Mwenyezi Mungu, walillahi almathalu a'la, na mifano ya Mwenyezi Mungu mikubwa. Hapa unapata nini? Wa anharu min asal musaffa walahum fiha min kulli thamarat, peponi wanapata kila aina matunda, walahum fiha, watapata kila kitu. Zote neema za Mwenyezi Mungu, radhi za Mwenyezi Mungu hizo, radhiallahu anhum wa radu anhu. Wanapata nini peponi hawa? Walahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratu min rabbihim, na maghfira kutoka kwa Mola wao. Hebu tizama kheri zote hizo. Jazaahum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu. Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika na Mwenyezi Mungu. Ya ayatuha nafsi mutmainna, nafsi iliyotulia kabisa inayostahili kwenda peponi, ataambiwa irjii ila rabbiki radiyatan mardhiya, rudi ukiwa umeridhika na umeridhisha. Naam, hizo neema za peponi. Na radhiallahu anhum, an-naim almaddi, an-naim almaddi, material neema, material an-naim haiwezi kugusa kufikia popote mbele ya ridwanullah. Ridwanullah ni pekee ukilinganisha neema zote, au bimaana kwamba ridwanullah zimechuma, zimeleta naim zote unazipata zote hizo naim kutokana na ridwanullah, starehe zake na vitu anavyostarehe na hurun ain na vyakula vizuri vizuri na miti na mashamba makubwa makubwa na mabustani na starehe na kukaa milele na maisha raha jua raha, hamna tabu, hamna chochote. Haya yote haya radhiallahu anhu wa radhu anhu, akipata wa ridwanullahi akbar, na radhi za Mwenyezi Mungu kubwa. Wa ridwanullah akbar, naam, hizo ni radhi za Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tukitizama haya yote, kwa nini hasa ukitizama dhalika liman khashiya rabbah, huyapata hayo kwa kule kumwogopa yule anayemwogopa Mola wake mlezi. Liman khashiya rabbah, yani khashyatullah taquduka ila hadha ridha. Khashyatullah inakupeleka, inakuongoza kwenye ridha yote haya, ukayapata yote haya unayopata. Naam, dhalika liman khashiya rabbah. Nani wenye kupata jazaa yote haya? Jazaahum inda rabbihim, wapate jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar, wakae humo milele khalidina fiha. Naam, Allahumma ja'alna minhum, ja'alna minhum. Sasa kwa hivyo ukitazama sura hii, hata wakasema kwamba sura hii imekusanya kila kitu. Jua ufupi wa sura hii, imo dini yote ndani yake. Hawat ala kulli din, jambo la mwanzo at-tauhid wal ikhlas, ndani yake mna tauhid wal ikhlas. Tunaposoma wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, ndani yake mna nini? Mna akhbari ya nini? Kuthibitisha ithbati nubuwa, utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa risala alopewa rasulu min Allahi. Inatosha kwamba nini? Bayina rasulu min Allah. Ithbati alkitab yatlu suhufa mutahhara fiha kutubun qayyima. Ithbati alibadat wa yuqimu salata wa yutu zakata. Halafu natajwa ahlul janna, inna alladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum ashabu, ulaika hum khairul bariya. Halafu ahli nar, inna alladhina kafaru min alkitabi wal mushrikina fi nar jahannam. Kwa hivyo ukitazama hapa, kullu Quran mawjudun fi hadhihi as-sura, katika sura hii ndogo. Wabihadha naktafi, kwa leo tumemaliza.
Sura hii. Darsa ijayo inshallah itakuwa tunasoma surati Zalzala inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.